Haya sasa.
Ah, si sijaweza.
Haya sasa.
Kiswahili difficult sana. Okay. I think the two games we have now is good for preparation for the final, but also when you wear like a important jersey as Simba jersey, you have to play every match to win. So our mentality is to come to these two matches before the final, to come, to win, to do our best, and to get very, very sharp to the final. I have enjoyed a lot. I am surprised because the level of the players are good. I have been very impressed, even not in Simba and the big clubs in Tanzania, and also small teams you can find good players. So I have enjoyed. I hope that the quality of the pitch can improve. That would be make the game itself more attractive to the fans. And we play with football because of love, because the passion of our players, the directors, and also the fans. So it would be very great if we find better pitches, then we can play better and enjoy more the game. Next season is far yet. I'm very concentrated to the two matches we are seeing and also to the final game. It's very important for us and for me, myself, it's a special taste. I like to play this kind of games like final this. I like this adrenaline. But next season we have to see. It's not my call. It's about the techniques, decisions of coach and CEO. So I have to focus and be inside the pitch, do my best, and when I have the opportunity, and the rest I leave to them. Mambo vipi? Safi sana, mimi na enjoy sana Tanzania. Asante sana Simba fans. Mimi napenda sana. Wow.
Pata hiyo matokeo. Kwangu nawashukuru sana na nawapongeza.
Sasa una msimu uliopita ulikuwa kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, na msimu huu ni kama rekodi sasa unaenda kuiendeleza. Labda ni nini siri ya mafanikio yako?
Mafanikio kwanza kuomba Mungu. Kingine we mwenyewe binafsi unajua kitu gani unahitaji. Sasa kwa hiyo kama unajua kitu gani unahitaji, utafanya kazi na bidii kwa sababu hiyo ndo kazi yako inakulipa. Ndo maana lazima uheshimu na uonyeshe kama hii kitu naitaka, ndo maana ni lazima nipate matokeo. And you have to believe in yourself.
Mchezo ujao mnaenda sasa kucheza na Namungo FC finali ya FA. Una lipi la kutuambia?
Mchezo ujao tunaenda kucheza Tanga na Coastal Union. Final bado tuna bado mechi mbili kabla hatujacheza final. Kwa hiyo mi siangalie final, naangalia mchezo wa kufuata.
Kagere, umekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga. Kwa msimu huu ni mechi ipi ambayo unaweza kusema ilikuwa bora zaidi ambayo aidha ilibadilisha kwenye eneo gani?
Mechi zote zilikuwa bora kwangu. Kwa sababu ukipata bao sio rahisi. Hata timu mbovu sio rahisi kupata bao.
Ujio wa John Raphael Bocco katika nafasi ambayo ulikuwa unacheza, una kipi cha kukiongelea?
Hikyo nishasema kama ukicheza na mtu kama Bocco ni mtu mzoefu, anajua kia kufanya, tena ni kiongozi kwetu. Na heshima kwanza kwake kwa sababu anasaidia timu. Kwa hiyo matokeo yote yanapatikana, yeye anajua nini kinahitajika kwa wachezaji na anatusaidia sana. Sasa kucheza naye kama striker, hiyo naye inaonyesha mchezaji gani unacheza naye, kwa sababu ukicheza na mtu kama huyo mafanikio yote utayapata.
Kama unavyoona tumefanya mazoezi vizuri na tumeweza kufanya vizuri na tumemaliza salama. Tupo tayari kwa ajili ya kuelekea katika game yetu ya Tanga.
Yote kwa yote sasa unawaambia nini wapenzi wa Simba?
Yote kwa yote waendelee kutusapoti kama unavyoona kwamba mwelekeo wa ligi kama unavyoenda mwishoni na tayari sisi ni mabingwa, lakini tuna game mbili mkononi na tuna mechi ya fainali ambayo tunaenda kucheza na Namungo. Kwa hiyo ni game muhimu na ni mechi ambayo tunataka tupate pointi 3, inamaanisha kwamba tuweze kushinda fainali, tuweze kupata kombe la FA.
Unadhani mnaweza mkawapiku Namungo na nyie kuwa mabingwa tena?
Ya, inawezekana kwa sababu kwanza sisi ni mabingwa wa nchi. Kwa hiyo ili tudhihirishe kwamba sisi ni mabingwa wa nchi lazima tu na hiyo mechi ya Namungo tuweze kupata matokeo mazuri.